Acha maigizo. Yaani wewe ni mwigizaji. Yaani wewe. Nikwambie tu. Nakumbuka kuna kipindi ulisema kuwa shemeji ni mtamu. Yeah, shemeji ni mtamu akiwa hajalika. Lakini akishalika anaonekana ni takataka. Lakini shemeji mimi huwa siliki kizembe.
Sasa mbona anaondoka sasa? Yaani mimi kujiintroduce kote huku kuongea ameshindwa kunielewa. Ila huyu mimi mpaka nimle. Yaani mimi ndo kitope mpaka nimle.
Vipi za hapa?
Salama kiukweli, nimeshindwa kukupokea kwa bashasha kwa sababu ulikuwa kwenye akili yangu muda wote.
Usiniambie kwamba ulikuwa unanifikiria kama nilivyokuwa nakufikiria mimi. Basi sawa.
Labda ni kwa sababu ulikuwa na mashaka kama mimi ambavyo mimi nilikuwa na mashaka kuhusu wewe. Unajua Kendi, mimi nadhani tuongee kwa upana tu na tuwekane wazi kila kitu. Unajua muda mwingine unaweza kuwa na maswali ambayo hayo maswali huwezi kupata majibu mpaka umuulize muhusika. Alafu muhusika ndio anaweza kukwambia hichi ni kweli, hichi si kweli. Hivi kinaendelea nini kwenye ndoa yako kati yako wewe na mume wako?
Kitu kinachoendelea kati yangu mimi na mume wangu? Mbona sisi tuko sawa tu? Kuna nini na kwa nini nauliza? Ujue ushaanza kunipa wasiwasi.
Usijali, wala huna haja ya kuogopa kwa sababu ni kitu cha kawaida tu. Kama mko sawa na hamna shida yoyote, hili jambo unalijua vipi?
Ha! Kumbe ni kweli. Yaani mimi siku zote nilikuwa tu nasikia, lakini sijai kuona hivi live. Jamani, Katope anajiamini nini mtaani kusimama na wanawake zake hivi, lakini kwani ananifanyia hivi mwanaume?
Sikia, sikia Kendi, huna haja hata kupaza sauti, na ndio maana nilikuwa nakusubiri ili kusudi unifungue ukweli wa hili jambo. Nini kinaendelea nyuma yenu?
Kakangu, mbona kama sikuelewi? Yaani unanipigia simu mpaka inakela. Na isitoshe uliniambia kuwa namba anataka Hasani. Na cha ajabu unashangaa Hasani hajanitafuta. Wewe unanisumbua mpaka nimechoka. Alafu cha ajabu unanipigia simu unaniambia kuwa una matatizo. Na wakati uko vizuri kabisa. Kwani shida yako ni nini?
Jackie, kwanza naomba nitangulize samahani. Naomba nisamehe sana. Unajua nyie wanawake sometimes kuitikia wito huwa inakuwa ngumu sana sana mwanamke kama wewe. Nilifanya hivyo kama kukupa attention tu uje unisikilize, ila sikuwa na lengo baya.
Unachotaka ni nini? Na unataka mimi nifanye nini? Yaani nikusaidie nini?
Swali zuri, nitajua utaniuliza hivi. Jackie, unajua since day one nilivyokuona, nilivyokuja kuchukua namba pale kumpelekea Hassan, nilijikuta tu natokea kuvutiwa na wewe. Yaani binafsi yangu nilivyokuangalia muonekano wako, umbo lako, sura yako, in short nikuona uko full package. Nijikuta tu yani vitu vyangu haviendi vinagoma, muda wote nakufikiria wewe tu. Na nikasema basi huenda Mungu kafungua njia, kanionyesha mtu sahihi kwangu. Kwa cha msingi sasa ambacho nilikuwa nakuomba, nilikuwa naomba tu karibu na wewe, mawasiliano, tutembeleane, tujenge bondi nzuri kati yetu mimi na wewe.
Yaani kiukweli Katope ananichanganya sana akili yangu. Ananinyima amani kabisa. Kwa sababu umeshaona vitu kama hivi, sasa kwa nini nianze kukuficha?
Yaani kiukweli sijui hata Katope ni mwanaume wa aina gani. Nashindwa hata jinsi ya kumuelezea kwa watu. Kwa sababu yani imefikia hatua mpaka akaa anatembea na rafiki yangu ambaye nimesoma naye kama mdogo wangu kabisa. Lakini hilo mimi nilimsamehe baada ya kuomba msamaha. Nilijua kabisa wanaume mmeumbiwa tamaa. Sasa hivi tena nasikia na mdada huko njiani, huko barabarani, mtaani anatembea naye anaitwa Angel, ambaye ndo huyu umenionyesha hii picha. Hivi kwa nini huyu jamani wanaume mmeumbwaje? Wembe. Mbona Katope ni mwanaume wa ajabu sana? Yaani sija hata kumsoma kwenye vitabu vya hadithi. Kiukweli sijui hata Katope mimi nilimfanyia nini kikubwa. Kwa sababu imefikia hatua mpaka anachukua pesa zangu ndani ambazo mimi nazitafuta kwa jasho, kwa uchungu. Anaanza kumpelekea huyu mwanamke wake hapa unayemuona, Angel. Siku ile mimi nakwambia ameniibia pesa 280,000 alizipeleka kwa huyu. Imagine. Nimfanye nini Katope?
Kuwa makini sana na mpenzi wako. Magonjwa ni mengi, lakini nje na magonjwa ni mengi, maafa ni mengi kwa sababu ya haya mambo ambayo yanafanya nini, yanaendelea. Kikubwa zaidi ni nini? Kwa sasa hivi tupunguze utoto. Ikiwa tunajiweza na kujipanga tayari tumeshajipanga, mimi nadhani huu ni wakati wako wa wewe kuhamia hapa.
Unamaanisha? Yaani mimi naweza kuhamia hapa? Una uhakika?
Ndiyo, ni uhakika, ila kwanza tumia akili.
Usijali Wembe. Nitahakikisha akili zangu nazitumia vizuri ipaswavyo kabisa. Na Katope kwenye hili hachomoki.
Hivyo kwa kuniangalia, nafikiri mimi ni mwanamke mrahisi kama hivyo? Yaani nafikiri mimi ni mwanamke yani unachotaka mimi nafanya. Yaani nikwambie, yani wewe ni rafiki mbaya, yani wewe sio mtu mzuri in short. Yaani umemsaliti hadi rafiki yako. Rafiki yako kakuomba na yani kakutuma namba, lakini wewe ndo unanitafuta. Hivyo huoni kama wewe ni rafiki mbaya? Huoni, ulioni hilo? Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani siwezi. Na kitu ambacho kimenifanya mimi nisiwezi. Yaani nimekusikiliza tu unachokisema. Yaani naona kabisa unataka kunitongoza.
Hapana Jackie, sio hivyo na sikuwa na lengo hilo. Ila nilikuwa naomba hivyo tu. Nisaidie ukaribu tu basi. Na mawasiliano tutembelee basi, hakuna kingine. Na naomba usinielewe vibaya. Tafadhali nakuomba.
Nikwambie kitu. Naomba usinitafute tena. Na ninaomba umwambie kuwa Hasani anitafute. Sitaki, yani nisione umenitafuta tena. Yaani naona wewe sio mtu mzuri kabisa. Yaani kama umeweza kumsaliti rafiki yako, mimi je, nitakuwa mikono salama kweli? Usinitafute, naomba umwambie Hasani anitafute.
Tafadhali Jackie. Ah, Mungu wangu. Mwa kama nimeshafeli. Hii kesi ishakuwa ngumu hii.
Mamgwani, sasa wewe umeshajimaliza kujipodoa. Hilo chupa na hicho kitana cha nini?
Kwa hiyo hauwezi hata kunisifia kwamba nimependeza, si ndio?
Ujue una haraka sana. Alafu ushajisahau kwamba mimi swala la kukusifia wewe ni jukumu langu wakati wowote. Mke wangu, umependeza. Yaani umependeza vibaya mno. Kila siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwa mzuri. Yaani na hivyo vinywele sijui hata ni vipi jina gani sasa hivi.
Asante. Japo sifa zenyewe za kufoji. Anyway, Katope, mimi naomba tuongee na naomba uwe mkweli katika hili. Wewe na Jackie bado mna mahusiano, si ndio?
Mamgwani, huo wivu. Alafu huo wivu wako wewe utakuua. Eh? Mke wangu, mimi swala la Jackie mimi si nishalimaliza. Mimi Jackie nishaachana naye toka ulivyonikataza. Mazoea naye sina kabisa.
Ila sasa sema huo wivu wako, japokuwa wanasema wivu ni mapenzi, lakini wewe umezidi mke wangu.
Mimi nakuuliza kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kama unavyojua, imani ukiitikisa kidogo tu ni ngumu sana kuirudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Na kupitia hizi tabia zako mpya mpya za siku hizi za karibuni, basi una mwanamke mwingine wa nje.
Yaani mke wangu, huo ni wasiwasi wako tu. Mimi mwanamke mwingine sina kabisa. Yaani nikuhakikishia kwamba sina. Lakini sasa wewe jinsi unavyoniona, naona mimi nipo tofauti. Lakini mimi mamangu mwanamke mwingine sina. Wewe ndo roho yangu, hakuna mwingine. Eh? Punguza basi wivu kipenzi changu. Uwivu ukipitiliza huu, mimi nakwambia utajua niwekea hata sumu mimi kule kwenye chakula. Nakupenda peke yako basi, niamini.
Wivu ni mojawapo ya mapenzi pia. Hata hivyo, naomba tujue kwamba ukweli siku zote huwa hauchelewi kujidhihirisha. Sihitaji kuwa mwanamke wako kama kivuli. Yaani mimi nakupa pesa 50,000 unashindwa hata kuniletea ndala za kuogea. Eh? Pesa unatumia wapi? Hauna ofisi kwamba utanidanganya. Niliingiza kwenye ofisi. Alafu niseme niko peke yangu kwa Katope. Nisiwe na wasiwasi, si ndio?
Umeona sasa? Kwa mke wangu ukinipa hela mpaka uniseme tena. Haya, umenipatia pesa kwa mpaka matumizi tena unanipangia nitumie vipi? Ushaanza kunitafutia sababu.
Sawa. Kama una mwanamke mwingine haina shida. Ila niahidi kitu kimoja. Siku nikigundua una mwanamke mwingine, nikufanye nini?
Imani itakuja. Na mke wangu inatakiwa uwe na imani. Haya sawa. Wewe ukishaigundua mimi na mwanamke mwingine, maamuzi ni juu yako. Kusuka au kunyoa. Mimi nakuhakikishia tu kwamba mwanamke mwingine mimi sina mke wangu. Niamini basi.
Hamna shida. Mimi nilichotaka kuongea nimeshaongea.
Sawa. Kwa hiyo
nini?
Unanipa hata kimoja. Nini nini? Nafikiri mimi siku hizi. Mimi kwani robot?
Ndugu yangu, kichwa cha Katope ni kichwa cha mwendawazimu. Yaani kile hakiponi kwa dawa ya mganga wala hakiponi kwa albadili ya shehe. Yaani kwa kifupi, yule mshikaji ameweza kumsingizia mke wake kwamba alikuwa na mimba ikatoka, si ndio? Lakini bado ameweza kuingia kwenye madro na makarabrasha ya mkewe, ameiba hela. Yule mshikaji bado ana akili kubwa sana ya kutunga mbinu, akamuingia mtu, yule mtu akampa nini? Hela. Lakini huwezi amini matumizi ya yule mshikaji kwenye zile fedha anazozipata. Oya, yule mshikaji anaenda kuwapa wanawake.
Peleka kwa wanawake. Kwa uthibitisho kabisa. Pesa tunayompa sisi anakuja kuikopa pesa yetu ya jasho, anaenda kuihonga. Se. Ndugu yangu, unachoniambia una uthibitisho huo?
Ndugu yangu, mimi nikikwambia jambo nina uhakika wa 100%. Yaani ninajua kile ambacho ninakizungumza kwa sababu nimemuona kwa macho yangu mawili. The way alivyosimama na mwanamke na kile ambacho amekizungumza na kile anachokifanya. Na yule ni mume wa mtu. Kuna baadhi ya mazingira ukiyaona tu wewe mwenyewe ni mtu mzima unajiongeza. Sasa basi, kwa kile kichwa ndugu yangu, sijui kama fedha yako utaipata.
Sasa ndugu yangu, kwa pesa hii jinsi ninavyoitafuta kwa jasho inavyonivuja, kuniambia kwamba pesa naipeleka kwa mwanamke, se ndugu yangu, anachokitafuta Katope kwangu atakipata, kwa sababu ninachokuahidi hela yangu lazima niipate.
Zuberi, Ndugu yangu, mimi nikikuangalia hapo nakuona kabisa ushaanza kuongea kwa jazba.
Naam.
Na jazba yako hiyo ndugu yangu isije kukupelekea ukaenda kufanya tukio hilo ukajikuta unaanza kutafutwa tena na polisi, migambo, sungusungu wote wanakuandama wewe.
Mimi wembe jazba hujanipa wewe, jazba amenipa yeye Katope, kwa maana kwamba mimi nilichompa ni kitu ambacho nina uchungu nacho cha moyoni kabisa, kwamba nimekitafuta kwa jasho kaka. Kwa hiyo jazba yangu yote kwa sababu yake. Sasa mimi nitamuonyesha yule mtoto.
Kama unataka kumuonyesha ni vizuri, kwa sababu siku zote ambaye hajafunzwa na mama yake, walimwengu ndio wana wasaa mzuri wa kumfunza zaidi.
Sasa katika wale walimwengu wale, mimi ndo mmoja wao. Nataka nimfunze, nimuonyeshe kwamba hela ya mwanaume hailiwagi bure.
Angel, mambo?
Poa sana, vipi? Leo umenisalimia ndugu yangu, una pesa nini leo?
Angel, mimi wala sina hela. Ila mimi ni kijana mwelevu sana. Nakumbuka mara ya mwisho wewe mwenyewe umeniambia kwamba inatakiwa tuwe na utu. Sasa ukizingatia kwamba tunakaa mtaa mmoja, nikajiuliza tusiposalimiana itakuwaje?
Yaani ulivyokuja na bashasha leo ya kunisalimia nikajua una hela leo tunaishi vizuri, nitakula vizuri, kumbe una hela, ni maneno kama ya siku zote.
Ndiyo, ni maneno kama ya siku zote. Ila mimi nimejigundua kwamba siwezi nikawa na wewe Angel. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye kila kitu unahitaji pesa. Yaani kila kitu, kupendeza unahitaji pesa, kula unahitaji pesa, kutembea unahitaji pesa. Siku nikisema njoo getoni sio na penyewe utataka pesa na penyewe. Haya, ukisema bwana nataka niende chooni na penyewe utahitaji pesa. Ah, nimeona kabisa mimi nimeshinda bwana.
Afadhali umelijua hilo Hasani. Kwa wanawake wazuri wanahitaji pesa. Na mimi kweli nahitaji pesa, kila kitu kwangu mimi ni pesa. Ukija kwangu hauna pesa siwezi kukupokea. Umeelewa? Siwezi kukupokea kabisa kwa sababu mimi nahitaji matunzo.
Angel, mimi mkoani nilikotoka mimi ndo handsome. Yaani mtaa mzima mimi ni ndo kijana handsome. So kama wewe unahitaji pesa sana, wewe ni mwanamke mrembo, wewe ni mwanamke mzuri, basi fungua kibanda ambacho tuwe tunalipa kwa lipa namba. Tunajua tu pale tunaenda kwa Angel nani, unatoa tu pesa zako, lipa namba inaitiki pale. Au tunaenda kwa password kabisa. Eh? Fungua ili tujue wewe ni wa aina gani. Kwa sababu haiwezekani kila kitu unahitaji pesa. Why? Kwa nini?
Hivi we kaka, pesa una, sura una, hata romantiki una, maneno mazuri ya kumshawishi mwanamke aweze kukuelewa una, alafu unakuwa na makasiriko. Makasiriko haya ya kazi gani? Ungekuwa hata romantic unipe maneno matamu mazuri, ningeweza hata kukuelewa. Alafu unaniletea makasiriko yako. Makasiriko ya kazi gani? Na kama ni wewe nsamboi wako, ni huko kwenu, si wanawake wa mjini tunahitaji pesa na matunzo.
Angel, mimi ni romantic. Yaani mimi ni romantic. Wewe ulizia huu mtaa wote. Mwanamke ambaye ameishi kwenye penzi langu akusimulie vizuri. Gusa unati. Siwezi kununua mapenzi. Hasa kwa mwanamke ambaye unajiita mrembo. Unauza penzi lako. Unauza utu wako.
Vipi kipenzi changu?
Safi mzima.
Nikikuona niko mzima, lakini kiukweli kiuhalisia siko sawa kabisa.
Sasa kama umechoka Kendi na unataka kupumzika, mbona huu muda ambao umekuja ni wakati sahihi kabisa. Unachagua tu, unataka kupumzika kwenye sofa ama unataka kujilaza kitandani. Ni wewe tu mama. Kuwa huru, hapa ni kwako.
Sawa, nitapumzika, lakini kuna swali naomba nikuulize wewe. Hivi ili nisiweze kukuacha, mwanaume kama wewe, mwanaume wa thamani kama wewe, natakiwa nifanye kitu gani?
Kendi, mara ya mwisho nilipokuambia kwamba utumie akili, nilikuwa namaanisha natakiwa utumie akili. Tena akili ambayo inatakiwa itumike hapa ni akili kubwa. Utumie uwezo mkubwa wa kufikiri na kung'amua. Hivi kwa mfano, wewe mwenyewe jiulize. Sehemu uliopanga pembeni yako kuna jirani yako anafuga mbwa. Na yule jirani yako akamwambia mbwa wake kwamba usiende kula kwa jirani, no matter what. Unadhani hata kuna siku moja yule jirani atakuja kumkuta mbwa wake anakula kwa jirani? Hapana.
Yaani hata kama ikitokea yule mbwa kamkuta yule mmiliki wake yupo kwa yule yule jirani aliyemkataza yeye asile, yeye yule mmiliki anakula, bado mbwa ukimkaribisha kula atakataa. Kwa hiyo mama, kila mtu na mmiliki wake.
Kwa kweli Wembe, kitendawili chako ni kigumu.
Simple tu. Ni hivi. Ili uingie kwenye ndoa unatakiwa uiache ndoa. Na ili baraka za ndoa zipatikane, inatakiwa huko ulikotoka kusiwe kuna mashaka. Sasa wewe unadhania ili uwe na mimi milele, ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye? Ni wewe uachane na Katope. Ukiweza kufanya hivyo, itakuwa ni rahisi sana wewe kubaki kwenye maisha yangu. Alafu unatakiwa ujue kwamba hii ni nafasi yako, kwa sababu tayari udhaifu wa Katope unaujua na sehemu ya kumchapia pia unaijua.
Hapo sasa nimekuelewa vizuri sana, na akili yangu nitaitumia vizuri. Lakini pia siku nyingine ukifua usifue ukafua na mapazia yote ubakishe. Si unaona kama hivi sasa sitachunguliwa tukilala.
Na nakuchungulia huko ni kichochoro babu.
Basi sawa, nimekuelewa.
Aya, sasa hapo mimi nadhani ni wewe tu. Kama uko tayari kuendelea kupumzika hapa ama uende kitandani ukajilaze, baadaye mimi nitakuamsha.
Mimi nataka nipumzike hapa kifuani kwako.
Hapa kwenye kifua changu tena. Kwa nini sio kwenye kifua chako? Mimi nataka nianze na kwako kwanza, alafu tena kwangu ndo kutafuata.
Sawa. Bwana vua.
Jackie, nimegundua wewe ni mwanamke katili sana. Yaani ni mwanamke ambaye mimi niliwekeza hisia zangu juu yako. Nimepambana sana ili nipate namba yako. Na bado umeamua kumpa rafiki yangu namba ambayo haipatikani. Yaani tangu amenipa namba yako haijawahi patikana. Ndio nini sasa? So bora usingenipa hata hiyo namba.
Unanishangaza sana. Namba haipatikani? Yaani haipatikani kivipi? Na wakati mbona mimi naongea na rafiki yako kila siku? Kama ningekuwa nimekupa namba ya uongo, hata yule rafiki yako asingenipata. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza ni kwa nini hujanitafuta. Sipati majibu. Alafu leo hii unakuja tu na kupanda juu juu eti kwamba nimekupa namba ya uongo. Kwa nini usitumie akili?
Unamaanisha kwamba mnawasiliana na Junior kila siku na mnachati?
Ya, tunawasiliana na huu mguu nauona huu. Nimetoka kuonana naye. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba namba haipatikani, yaani haipatikani kivipi?
Najua mamangu. Najua kwamba ile pesa ulikuwa unahitaji kwa wakati, eh? Lakini kuna muda na mimi natakiwa unisikilize. Eh? Kuna muda na mimi pesa nakosa. Inatakiwa na mimi nipe nafasi. Mbona mimi mara ya kwanza mimi nilikuwa naniambia nilikuwa nafanya kwa wakati? Nielewe basi kipenzi changu. Mimi sipendi kukuona katika hali hiyo. Alafu laiti ungekuwa umetambua kwamba zile njia ambazo mimi mara ya kwanza zilikuwa zinafanya mimi nipate pesa, sasa hivi zinaenda tofauti kabisa. Yaani kama shamba la mboga mboga kulimwagia maji ya sabuni. Unakuwa umetia kampuni hasara. Yaani sielewi. Sasa hivi mamangu hela sina.
Sasa Katope, unavyoniambia kwamba wewe hauna pesa, mimi nitaishi vipi? Au nikuelewe vipi? Na wakati ndo unajua wewe ndo kila kitu kwangu. Alafu tangu nimekuwa na mahusiano na wewe, sije kukuuliza kwamba unafanya kazi gani. Hivi unafanya kazi gani wewe?
Umeona sasa na. Wewe pesa zilikuwa zinakuja, tena zinakuja kwa wakati. Sasa masuala ya kazi yanakujaje hapa? Eh? Wewe sio na wasiwasi. Mimi mbona napiga tu issue fulani hivi hapa tu Mission Town.
Ona sasa. Mpaka kazi yako yenyewe unaofanya hujui. Mission Town ndio kitu gani? Mimi ninachohitaji ni kuhudumiwa. Usiponihudumia wewe, nitahudumiwa na nani? Au unaposema nikuvumilie, nikuvumiliaje? Eh? Na kuvumilia vipi? Mimi nitakula kitu gani? Nitavaa nini? Eh? Unavyosema kwamba nikuvumilie, nitakuvumilia hadi lini? Mimi uvumilivu utanishinda.
Hii inawezekanaje? Na mimi tangu siku ile ambayo nimemwambia kwamba aje achukue namba kwako, alinipa namba yako na haikupatikana tangu siku ile.
Nimekaa kila aina ya kona, haipatikani. Nimepanda hadi juu ya dari, haipatikani. Nimeenda milimani, haipatikani. Inawezekanaje unaniambia kwamba unawasiliana naye na mnachati kila siku na bila kujali na yeye hajaniambia chochote kuhusu hilo?
Hebu kwanza naomba nione hiyo namba ambayo haipatikani. Sasa mimi nilimwambia 90. Wewe huku umeandika 09. Sasa kwa nini unanilaumu mimi? Basi kosa sio la kwangu, kosa ni la rafiki yako aliandika namba, sio mimi. Na usinilaumu mimi. Nimeshakurekebishia. Sasa hivi unaweza ukanipata. Alafu nikwambie kitu kingine Hasani. Kuwa makini na rafiki yako. Sio mtu mzuri. Anaweza akakuua bila ya kujua. Kuwa makini.
Jackie, ina maana kwamba Junior ananizunguka. Ananizunguka Junior, rafiki yangu, damu yangu. Kwa kweli binadamu hapaswi kuaminiwa 100%. Nimemshusha mpaka 0%.
Natambua hivyo Angel. Na ndio maana kila siku mimi nilikuwa napambana ili nisipoteze tabasamu lako. Na kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Ila sio mbaya. Nikuahidi kitu. Sasa hivi tunakubaliana, lakini tunacheza mchezo. Mimi nitapambana. Nitatafuta kiasi cha pesa kama 100,000. Nitakukabidhi wewe, hiyo ya kwako wewe peke yako. Alafu mimi kama mimi nitatafuta shilingi 50,000 ili niweze kutafuta sehemu nzuri ya kupoa mimi na wewe. Na hata guest nitatafuta kwa ajili yako.
Huo ndo wanaume. Mwanaume siku zote hapaswi kukata tamaa. So unakuja hapa, oh, Angel, sijui kitu gani, mimi siwezi kukuelewa. Ukiwa huna pesa, mimi siwezi kukuelewa hata siku moja. Hapo umeongea masuala ya pesa, mimi na wewe ndo tutakapoelewana. Kwa sababu mimi usiponipa pesa, nitavaa kitu gani? Wakati mimi ndo nakutegemea mjini. Usiponipa pesa, utakuta njiwa kashapeperuka kaenda sehemu nyingine baba.
Nalitambua hilo. Na ndio maana hata mara ya kwanza nilivyozungumza tu masuala mimi sina hela, ulibadilika. Lakini kwa kweli inakuja, umechangamka. Sema nini? Nitapambana kwa sababu sitamani kuipoteza furaha yako. Si unajua nakupenda.
Itabidi wewe nianze kuwa na kufanyia nani scrub.
Wewe ushakutana mwanaume gani anayefagilia wanaume wake wewe mzushi? Wanaume mapambano, wanaume mafanikio.
Sasa jamani, ndio uso uwe na vipele.
Kawaida tu, si mafuta karanga hizo vifurushi tunavyokula njiani humo. Changamoto.
Basi kama scrub umekataa, uvumilie kuumia.
Sema hii movie ya kipumbavu hii.
Kwa nini?
Ah, huyu jamaa ni mpumbavu. Kwa sababu huyu jamaa hawezi amini eti amekubali kwenda kupandikiza bomu akalipua mamia ya watu. Lakini sababu unajua ni nini? Kutekewa tu kwa mtoto wake kweli.
Kwa mtoto wake ni bora kuliko wanaoua.
Sio?
Hana akili kweli. Unatarajia mgeni leo?
Nakuja.
Mbona unanishangaa ndugu yangu? Nikaribishe hata ndani basi.